Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naitwa Adelina Lambert Kabakama, ni mwenyekiti wa wanawake na Samia mkoa wa Geita, lakini pia makamu mwenyekiti wa wanawake na Samia Tanzania. Taasisi hii iliundwa kwa ajili ya kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, hasa pale ambapo tunaona Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa, tunayasemea kwa wananchi, wanayaelewa, ili kesho na kesho kutwa waone Mheshimiwa Rais amefanya nini. Mama Samia oye! Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amefanya makubwa mengi sana. Na mama yetu nafikiri tunafahamu jinsi alivyofanya mambo ambayo yamemgusa kila mwananchi. Nitaongelea machache japo yako mengi ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. Tukiingia katika sekta ya afya, tumeona jinsi alivyojenga hospitali, vituo vya afya, dispensary, lakini pia ameajiri wataalamu. Mama Samia pamoja na kuwa ameyafanya yote hayo, akaona haitoshi. Mama Samia akaanzisha taasisi inaitwa Madaktari Bingwa, wale madaktari bingwa ambao inawezekana huduma hiyo haipatikani katika hospitali ya wilaya, huduma hiyo haipatikani katika hospitali ya mkoa, lakini inapatikana katika hospitali ya rufaa, aidha Muhimbili au Bugando. Mama Samia akasema haitoshi, ni lazima nihakikishe wananchi wangu hawa wanapata huduma kule wanakopatikana, niwapunguzie adha ya wananchi wangu hawa kwenda kutafuta huduma zile ambazo zitahitaji madaktari bingwa. Akaamua sasa kwamba kila wilaya nitawaleta madaktari bingwa ambao wanaitwa madaktari wa Dr. Samia. Tumeshawasikia? Tumeshawasikia kile baba? Ni kwa sababu gani anafanya hivyo? Anaona jinsi wananchi wanavyohangaika. Leo hii una ugonjwa unaotakiwa kufanyiwa operation, haifanyiki katika hospitali yetu hapa, unatakiwa uende Muhimbili. Akasema kaa huko huko, mimi nitakuletea Geita, utaenda Geita, tatizo lako litatatuliwa bila kutumia gharama za nauli, bila kutumia gharama za kwenda kutafuta sehemu ya kulala. Mama Samia akasema mimi wananchi wangu ninawafuata huko huko walipo. Mama Samia oye! Hilo la kwanza. Lakini la pili, ndugu zangu, kuna taasisi inaitwa Mama Samia Legal Aid, msaada wa kisheria wa Mama Samia. Wananchi sisi tunahangaika, mara mashamba, kesi mbalimbali. Akasema wapo watu ambao wananyimwa haki zao, haki zao za msingi, lakini hawana mtu wa kuwasemea. Akasema ni lazima ajiunde taasisi inayoitwa Mama Samia Legal Aid. Akaitengeneza taasisi. Sasa hivi vijana hawa wameajiriwa halmashauri, kila halmashauri wapo vijana walioajiriwa kwa ajili ya kwenda kuwasikiliza. Wewe kama hauna mtu wa kutetea mahakamani, wao wako tayari kukusaidia wewe kutafutia mtetezi ili upate haki yako. Mama Samia oye! Je, hao umeshawasikia? Hamjawasikia? Nani ambaye ameshawasikia hao watu? Bado hawajawasikia. Kwa mbali umeshawasikia? Basi wako kwenye halmashauri. Na leo kama mtamhitaji mimi mtawachieni namba. Yoyote yule ambaye anaona ana kesi, anaona ananyimwa haki yake, wapo vijana wamejelea halmashauri. Mama Samia Legal Aid, msaada wa kisheria wa Mama Samia upo kwa ajili ya kumtetea mwananchi wa kawaida, mwananchi wa chini. Huyo ni Mama Samia. Lakini pia katika ilani ya Chama cha Mapinduzi sababu hii akasema mimi ninahitaji wakulima wangu, ninahitaji wavuvi, ninahitaji wajasiriamali wadogo wadogo, kuwatengenezea mazingira yale ambayo yatamfanya apate kipato chake bila kuhangaika. Mtaangalia kwenye ilani. Mabalozi mpo? Mabalozi mpo? Kile kitabu kidogo cha ilani ya chama mmekipata? Kimeelezea kila kitu. Imeelezea uvuvi, imeelezea kilimo, imeelezea utalii, imeelezea kila Lazima tuwaelimishe kwanza, atafungua hata vyuo vya uvuvi, lakini kwenye sehemu ya uvuvi atatengeneza mazingira kuleta vifaa, kuwaletea mikopo, kuhakikisha kwamba pamoja na hayo mmeshavua, kutafuta masoko ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Huyo ndio Mama Samia anayehangaika na mwananchi wa chini, mwananchi wa kawaida mwenye shughuli zake ndogo ndogo, akasema kwamba mimi natengeneza miundombinu, mnapofanya shughuli zenu, zile shughuli zenu mwende kuuza ili mpate kipato chenu. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Ndugu zangu, nikimwelezea Mama Samia siwezi kumaliza mpaka kesho. Asante sana. Amesema siwezi kumaliza mpaka kesho. Ni mambo mengi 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 ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameyafanya. Hivyo basi niwaombe ndugu zangu, tumemaliza mchakato wa ndani wa kumpata mheshimiwa diwani, si ndio? Wa kumpata mheshimiwa mbunge. Sasa hivi tulikuwa na makundi, ilikuwa ni ruksa kwa kila mmoja kumtafuta anayefanyaje, anayempenda. Sasa tunamsemea nani? Hatumsemei jina diwani, hatumsemei Kija, tunakisemea chama, chama kilicholeta wagombea wake kinasemea chama kwa sababu chama ndio kimewasimamisha hawa watu. Hivyo niwaombe ndugu zangu mabalozi, nyinyi naamini wote kwa pamoja, pamoja na wajumbe wote mlioshiriki katika mchakato, ninafahamu nyinyi ni wapiga kura. Uongo kweli? Sisi hapa wote tunafahamu ni wapiga kura. Sasa haya ninayoyasema, tunatakiwa tutoke tukawaeleze wananchi wetu tunaowaongoza.